Kama unafuatilia media industry nchini Kenya, basi utakuwa unamfahamu mtangazaji Mwalimu Rachel. Huyu ni mtangazaji ambaye anafanya kazi kwenye kituo cha NRG, kituo ambacho alishawahi kufanya kazi Tanasha Donna. Sasa leo ameweza kuingizwa chaka, ama anaweza kusema amekutana na Boko. Kama unaelewa sasa hivi kuna watu wengi ambao wanatumia majina ya mastaa na sio wao. Unakuta sijui kuna page inajiita jina la star fulani na nini. Unakutana na hizo page ni nyingi sana. So Diamond Platnumz vile vile jina lake linatumiwa na watu wengi sana huko social media. Wanachokifanya labda wanaweza wakabadilisha tu herufi moja, lakini herufi zingine zinakuwa vile vile. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka unaweza ukadhani ni yeye mwenyewe, kama hujafungua pengine account kuona followers, ile blue tick na vitu vingine. Sasa hili limemkuta mtangazaji huyu ambaye yeye alitumiwa DM. Nikisema DM ni direct message ama ni direct message kwa maana ya message zile ambazo zinatumwa kwa njia ya Instagram. Alitumiwa DM na hii account ambayo inatumia jina la Diamond Platnumz, lakini kwenye handles ya kawaida anatumia it_Platnumz, ila akikutumia DM ama message, jina linalo display huku linasoma Diamond Platnumz ama jina ambalo linaonekana linasomeka Diamond Platnumz. Sasa Mwalimu Rachel ametumiwa DM na huyu jamaa akasema tu hi, na hapa inaonekana kwa sababu yani Mwalimu Rachel hajaifollow hii account, imekuja hapa kwamba Diamond Platnumz wants to send you a message, kwa maana kwamba Diamond anataka kukutumia wewe message. Sasa yeye akapagawa, akajua pengine issue ni kweli.
Chibu kamcheki.
Diamond kamtumia message. Baada ya kuangalia kwa umakini akaja kugundua kwamba ni Boko. So ameshare hii experience kwenye account yake ya Instagram. Anasema, ameandika tu, "Friends, I was about to quit my job, say goodbye to my family and insult many people here in Twitter until I look closer, look at the handle. I love my job, will never leave my family and never resort to insult on social media. Nimenyenyekea." Anachokimaanisha ni kwamba marafiki zangu, leo nilikuwa nimefikia kwenye point ya kutaka kuacha kazi na kuiaga familia yangu na niwatukane watu wa hapa kwa maana ya Instagram na Twitter vile vile, mpaka pale ambapo nimekuja kuchunguza kwa kuangalia vizuri hili jina la hii akaunti, nimegundua kwamba siwezi tena kuondoka kwenye kazi yangu ama kuiacha kazi yangu, na siwezi tena kufanya kile ambacho nimekikiandika kwa maana ya kuwatukana watu huku mtandaoni. Nimenyenyekea, yani amekuwa mpole, ameloa baada ya kujua kwamba huyu siye Diamond. So kama angelikuwa huyu ni Diamond, anachotaka kukimaanisha hapa kwamba yeye leo alipanga kuwatukana watu, yani ile furaha yake ya kupata message kutoka kwa Diamond Platnumz ingepelekea yeye kufanya vitu kama hivi vyote, kuacha kazi, kuondoka kwenye familia yake na kuwatukana watu mtandaoni.
Da, vitu vikubwa vitatu. Yaani kutukana watu, kuacha kazi, lakini pia kuikimbia familia kwa sababu tu Chibu amekutumia message. Da, basi kwa haraka haraka ni kwamba bidada anatamani siku moja kuona pengine Chibu amemcheck DM, wakachati au hata kupigiwa simu, kwa sababu kama unafikiria kuikimbia familia, kuwatukana watu mtandaoni, unafikiria kuacha kazi kwa sababu tu Diamond amekucheki DM, umeona? Lakini mwisho wa siku nimegundua kitu kimoja, inabidi tusikurupuke. Unajua, ukiona mtu amekucheki lazima usome jina, kwa sababu sometimes mimi kuna siku kwa mtu alinicheki vile vile, umeona, sisemi ni nani, lakini nilikuwa ni jina kubwa, sikushtuka sana, lakini nikasema huyu msanii anataka nini? Sikushtuka labda si nitukane watu si nini, hapana, kwa sababu mimi nipo katika game, kwa hiyo tuko nao ni wenzetu tu vile vile, kwa hiyo siwezi kushangaa sana, umeona. Kwa hiyo kupitia nikagundua mwishoni lile jina liko na nukta, mwishoni tofauti ni nukta tu. Kwa hiyo nikasema tofauti ni huo, lakini ingekuwa ni mwingine labda angechukua ile labda ile message ile hai akaipost katika ukurasa wake ili watu wote waweze kuona kwamba star mkubwa amenicheki, umeona. Kwa hiyo ndugu yetu yeye hapa tuseme ya kuangalia vizuri, umeona, na akafikiria kutamba kote huko, yani da, I say.
Yaani unajua kuna ile kuangalia haraka haraka message tu imetumwa, baada tu ya kuingia DM pale unakutana na hilo jina, na unajua lilivyokuja kuonekana huku inaonekana kwamba Diamond anataka kukutumia wewe message. So mpaka ile request kwa mpaka ufungue profile uone je ni Diamond kweli. So kwa mwanzoni alivyoona akakurupuka akajua ni Diamond kweli kweli. Tayari hayo mawazo akaanza kumjia kwenye kichwa chake, atambe social media na nini.
Kwa hiyo Mwalimu Rachel bwana, huyu mtangazaji kutoka Kenya ambaye anafanya kazi kwenye kituo cha NRG, yeye anasema ingekuwa ni siku nzuri sana kwa tafsiri ya hii haya yote. Unajua sio rahisi kusema angeacha kazi ama aiache familia yake, lakini pengine anataka kuelezea kile kiwango cha furaha ambayo angekuwa nayo kama kweli Diamond angemtumia hii message. Lakini ndio hivyo, ni boko, sio Diamond bwana. Ni jamaa tu ambaye amecreate account yake huko, ina followers 19. Yani 19 sio 19K, yani 19 kama 19, namba 19, na ana posti 3. Anyway, kila mtu nadhani kwamba ana namna yake ya kupokea baadhi ya vitu, na kwa yeye kitu hiki cha kutumia message na Diamond ni kitu kikubwa sana ambacho of course kingemfanya afurahi ama awe na furaha kubwa sana. Tumeshuhudia mastaa wengi wakifake hizo DMs. Nakumbuka kuna nani yule alisema ametumia message na Rihanna. Na by the way ni mchekeshaji Michael Blackson. I don't know, kunajua wachekeshaji sometimes huwa wanafanya vitu unaweza kadhani ni kweli lakini sio kweli. Alikuwa anaonyesha zile DM zake akionyesha ana chat na Rihanna na nini. Yeye ni mwanamke wa ndoto yake na anamkubali sana Rihanna. Kwa hiyo kuna muda akawa anaonyesha hizo DMs, lakini utakumbuka Idris vile vile Sultani alishatengeneza chat kama ana chat na Rihanna, kitu kama hicho. Yeah, kwa hiyo unajua kila mtu kama ninavyosema anatamani labda kuwa connected ama kuwa karibu na mtu fulani ambaye anampenda. So kwa hiki kinachoonekana pengine Mwalimu Rachel, mbali na kwamba yeye ni mtu wa media, anaweza kukutana na Diamond kwenye matukio yoyote, either kwenye interviews, shows na sehemu nyingine yoyote, lakini bado pengine kuna uspecial ambao anatamani kuwa nao ama kupata kutoka kwa Diamond, kwa sababu kama mtu ameamua kutumia message, ina maana mnaweza mkawa mnawasiliana private na mawasiliano yenu binafsi, au vipi? Kwa hiyo nadhani ndio hiki kitu ambacho Mwalimu Rachel anakitamani. Wewe unatamani siku moja utumiwe DM na nani? Yaani mtu gani akutumia DM utashtuka?
Da, kiukweli labda itokee mtu ambaye nampenda, yani crush wangu, mtu ambaye namtamani siku moja labda aje kuwa mke wangu, umeona? Yani unamuona tu mtandaoni alafu siku nakuta amekucheki. Umeona eh? Hiyo itakuwa ni furaha sana sana yani. Umeona? La hivyo eh. Lakini sijasema kama kuna mtu namtamani, naomba unielewe vizuri ndugu yangu, usicheke. Yani naweka sawa kama yani labda kuna mtu namtamani aje kuwa mke wangu, alafu namkuta yupo DM amekuja amenitafuta. Umeona eh? Nitafurahi sana. Umeona ya, lakini siwezi nikaionyeshe furaha yangu kama hivyo ambavyo Mwalimu Rachel ameonyesha hapa. Maana yeye anaonekana ni mtu ambaye akipokea jambo lazima umma ujue wa mtandaoni, umeona? Kwa hiyo akisumbua sana huko Twitter, wapi, ma Instagram.
Kwa kifupi ni kwamba Diamond angeamua tu kumtumia DM moja tu, labda Mwalimu Rachel nakutaka Tanzania, asingejiuliza mara mbili, angekwea pipa, angejikuta tayari yuko Bongo. Can you imagine? I don't know, mimi naongea tu.
Nawaza kwa mfano kama mipaka imefungwa pale na akaambiwa na Chibu njoo njoo Bongo, pale mpakani pale lazima pachimbike siku hiyo. Yaani ataforce kwa njia za panya tu avuke huku, umeona, mipaka ya Tanzania kuja kumuona Diamond. Kwa hiki ambacho amekiandika hapa, anatamani sana.
Sawa, lakini ndio hivyo tena, ameweza kuiweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wengi wamecheka sana kwa sababu wapo wengi wanasema kwamba umeingizwa chaka leo. Kuna mtu alitaka kufanya utoe boko na vitu vingine vingi. Na yeye akawa anajibu baadhi ya comments, anasema kwamba shetani alitaka kunijaribu leo. Shetani huyu ndo huyu jamaa ambaye anatumia akaunti hii fake.
Kuna mtu mmoja bwana, kwenye page yake alikwenda, kuna mtu alikwenda kulike na kumfollow, anaitwa Bidasi, lakini sio yeye mwenyewe. Yaani tu ilikosewa, yani ile ilivyoandikwa alishindwa kujua ni nani. Akaichukua ile, aka screenshot, afu akazungusha kiduara chekundu pale, afu akapost. Lakini kuja kuangalia mwisho wa siku sio mwenyewe ambaye mwenye account husika. Watu wakaambia wewe boko hilo. Alijisikia aibu sana.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Ni star gani ama mtu gani ambaye akikutumia message itakushtua sana, pengine itakupa furaha na nini, kwa sababu ni ndoto yako pengine kuona siku moja mnawasiliana kwa ukaribu. Ni msanii, mtu wa movie ama mtu mwingine yoyote tu ule, mhamasishaji au sio?
We nani akikucheki DM utafurahi sana?
Ambaye Asifahamu. Mimi by the way mimi nafurahia mtu yoyote akinitumia DM, haijalishi.
Sio ufurahi mtu wote kutumia DM.
Sasa inategemea kaandika nini. Kama kaandika kitu cha maana, nikwambie, sikia nikwambie kitu kimoja.
Mimi nafurahi kutokana na kile ambacho kimeandikwa.
Usineutralize hii mada ikawa nyepesi. Yaani inafahamika kuna mtu anatamani siku moja labda Ariana, umeona anakuja DM, umeone kina Selena wale, umeona anakuja DM. Kwa hiyo wewe unataka nani labda nani Matumaini, unatamani nani labda ile nani, watu kibao yani, eh?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Meek Mill. Kwa hiyo siku nikitumiwa DM na Meek Mill ama nikapata nafasi ya kuwasiliana naye, nadhani ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana. Of course, yeah, nitafeel poa. Anyway, tuambie wewe ni star gani ama mtu gani akikutumia DM utakuwa na furaha ama utashtushwa sana. Share kwenye sehemu ya comments and then tuambie unamchukuliaje Mwalimu Rachel ambaye amereact kutokana na hiki ambacho alidhani kimetoka kwa Diamond Platnumz. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.